Habari yako, natumaini uko poa kabisa na unaendelea vizuri kabisa na afya na mambo yako yote yapo fresh. Jana watu wengi walikuwa na shauku kuona ni nani atakuwa mshindi wa BET Awards. Tumeona familia ya Diamond Platnumz ilivyokuwa inamtakia heri Diamond Platnumz kwamba aende kule na arudi na tuzo nyumbani. Watu wengi sana tulikuwa tuna asilimia kubwa kwamba huenda Diamond Platnumz akarudi na tuzo nyumbani, akawa ni mtu wa pili kutoka Tanzania kurudi na tuzo ya BET Awards Tanzania. Wa kwanza alikuwa Rayvanny, sasa hivi tulitarajia Diamond Platnumz kurudi na tuzo, lakini bahati mbaya hajaweza kufanikisha hilo. Amerudi Burna Boy ndio mshindi wa BET Awards 2021 kutoka Afrika, lakini sio mbaya, next time tunatarajia makubwa kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz. Na haya ndio maneno ambayo familia ya Diamond Platnumz imepata kufunguka, imepata kusema baada ya Diamond Platnumz kukosa tuzo ya BET Awards. Sasa hivi watu wengi wamekuwa wakitembelea page ya Instagram ya Diamond Platnumz kuona ni nini Diamond Platnumz ameweza kuongea baada ya hizi tuzo. Lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz huenda bado amechoka na maandalizi na nini, hajaweza kuandika wala kuongea neno lolote kupitia Instagram. Sasa moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya mama mzazi wa Diamond Platnumz ameriposti posti ya Wasafi ambayo iliandika maneno yafuatayo. Imesema Swahili Nation to the world. Katika tuzo za BET 2021 Simba Diamond Platnumz amefanikiwa kutangaza vyema kabisa utamaduni wa Kitanzania ambao asili yake ni kabila la Masai kwa kuwashangaza watu wengi Marekani kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa. Nguo hizi ambazo zimempa heshima kubwa kabisa kwa kuwa kivutio machoni mwa watu wengi zimemfanya kuitwa mara kwa mara na watu kutaka kupiga naye picha kutokana na hizi nguo ambazo Diamond Platnumz amevalia, kama ambavyo zinaonekana kupitia hiyo video ambayo ameposti mama Diamond Platnumz hapo kwenye Instagram account yake. Lakini pia ameendelea kusema katika video hii Diamond Platnumz amekutana mpaka na familia ya DMX ambao nao waliomba kupata picha kwa star mkubwa Diamond Platnumz wa muziki barani Afrika, kwamba familia ya DMX pia iliweza kuhudhuria katika hiyo event ya BET Awards. Sasa walivyomuona Diamond Platnumz waliona ni jambo la heri kabisa kuomba kupiga naye picha na wakasifia kwamba anaonekana amazing. Diamond Platnumz ameshangaza watu wengi sana. Hapa chini inaendelea kusema kwamba tunajivunia kuwa Waswahili, tunajivunia Utanzania wetu, tunajivunia kuwa Waafrika. Hayo ndio maneno ambayo familia ya Diamond Platnumz imepata kuongea siku ya leo, na mama Diamond Platnumz ameandika hayo maneno kupitia ukurasa wa Uncle Shamte. Ameandika I love you son, nakupenda mwanangu. Of course Diamond Platnumz hajashinda, lakini ametuwezesha, ametuwakilisha vizuri kabisa na utamaduni wetu bado unazidi kutambulika vizuri kabisa sehemu mbalimbali kimataifa zaidi, na Diamond Platnumz anahakikisha hilo na amefanya hilo vizuri kabisa leo hii. Tumejionea namna ambavyo Watanzania wanavyokubalika duniani, kacha pamoja na utamaduni wa Tanzania ambavyo unakubalika sehemu mbalimbali duniani. Diamond Platnumz leo ameonyesha kitu cha tofauti kabisa, ukiachana na hajashinda tuzo, lakini amefanya kitu cha tofauti kabisa. Tumeona Burna Boy alikuwa amevaa suti na watu wengi walitarajia huenda Diamond Platnumz na yeye akawa amevaa suti siku ya leo katika event ya BET Awards, lakini Diamond Platnumz ameshangaza kwa kwenda kitofauti kabisa, kiubunifu zaidi. Diamond Platnumz ameenda na vazi la Kimasai, chini pale amevaa kulunjenje, kurubasi. Kiukweli kabisa utamaduni wa Afrika Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri kabisa kama Mtanzania, na asili yetu wa Tanzania ni kabila la Wamasai. Diamond Platnumz alivaa Kimasai na alipofika pale kwenye red carpet watu mbalimbali wakahitaji kupiga picha na Diamond Platnumz. Ni tofauti na kina Burna Boy wameenda pale, lakini ni watu wachache ambao walihitaji kupiga naye picha, lakini Diamond Platnumz alipofika pale ilikuwa ni rahisi sana yeye kushika attention ya watu mbalimbali kutokana na upekee ambao alitokelezea nao siku ya BET Awards katika red carpet. Kuna watu mbalimbali ambao wameweza kufunguka na kuelezea namna gani ambavyo Diamond Platnumz ametuwakilisha vyema Tanzania kimuziki, lakini pia ametuwakilisha vyema Tanzania kwa sababu ni Mtanzania mmoja, Mtanzania peke yake ambaye ameweza kwenda pale kwa ajili ya kuwania tuzo hizo za BET Awards ambazo zilikuwepo siku ya jana ya leo kuamkia ya jana kuamkia leo. Asante sana. Hapo chini utachia komenti yako kuhusiana na Diamond Platnumz, mavazi yake, lakini pia unamshauri nini Diamond Platnumz baada ya kuzikosa tuzo hizi ambazo zilikuwepo siku ya jana. Asante sana. Hapo chini utachia komenti yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kumenya alama kengele. Nikushukuru na nikutakie wiki njema, siku njema. Asante.
Touch of Register.